Vijana hawa wanapata mikopo hii kutoka kwenye 4% za vijana kwenye pato letu la wilaya ya Ileje, likiwa ni agizo la kitaifa na nikiwa ni agizo kuu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Samia Suluhu Hassan na ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante kwa kutekeleza agizo hili muhimu. Ukiachana na shukrani hizi, vijana hawa wanaenda kuvitumia hivi vyombo vya moto, wanaenda kuingia barabarani. Ninajua unao viongozi wako ama unao vijana wako ambao ni wenzetu jeshi la polisi ambao wanagawanyika katika makundi mbalimbali kwenye barabara yetu ya Ileje, kulinda usalama wa barabarani, kuangalia vijana hawa ni namna gani wanafanya kazi barabarani. Lakini wakati mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, siwezi kupingana na sheria, siwezi kupingana na mamlaka, lakini panapobidi tutapingana endapo vijana hawa wataonewa, kwa sababu fedha hizi ni fedha za halmashauri, ni fedha za wananchi. Vijana hawa kukabidhiwa pikipiki hizi wanatakiwa zirejeshe kwa wakati ili wengine waweze kuchukua mikopo. Nimepewa vyombo hivi vya moto kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kupitia kitengo chake cha maendeleo ya jamii. Niwaombe, ninaagiza mkatekeleze haya mtakayopewa maelekezo na maafisa maendeleo. Najua huko mlikokaa nao maelekezo mbalimbali wamewapeni. Kipindi mnachukua karatasi kujaza kuombeni mikopo, maelekezo mbalimbali mlipewa. Naomba mkatekeleze. Kafanyeni kazi kwa juhudi zote. Tuna vijana wengi sana katika wilaya yetu ya Ileje. Tuna vijana wengi sana ambao wanatamani kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine, na nyie mkiwa ni mmoja wapo. Naomba mkafanye kazi kwa weledi, mkafanye kazi kwa uaminifu, mkarejeshe mikopo kwa uaminifu ili vijana wenzenu waweze kupata mikopo pia. Ninaagiza tena vijana wenzangu kupata pikipiki za serikali zisizokuwa na riba yoyote ile. Ni tunu kubwa sana kwenye familia zenu. Nafahamu mnalea watoto, mnasomesha, lakini nendeni mkafanye kazi hizi na pesa mkipata kafanyeni kitu cha muhimu ambacho kitajenga familia, kitajenga wilaya, kitajenga mkoa, kitajenga na taifa letu la Tanzania. Jambo lingine, nendeni mkaisemee vizuri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Uchungu wa mwana, mama yetu amezaa, ana watoto, watoto wake ni nyinyi. Ameona namna gani aweze kuwabariki Watanzania kupitia kundi la vijana, na ndio maana ameweza kuchukua jukumu hili muhimu kuwatumia wawakilishi wake ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa. Na ndio maana mnapokea vitu hivi pasipo shari, pasipo hila, pasipo vita, pasipo ugomvi. Ukisimama kwenye kijiwe chako cha bodaboda, ukiona mheshimiwa mkuu wa wilaya anasemwa vibaya, una kila jukumu hata la kwenda ofisini kwake ukamwambia mama, nilikuwa sehemu fulani, kinachozungumzwa ni hiki na hiki. Kama ni jambo la utekelezaji atafanya uamuzi. Ukishindwa kufanya hivyo, namba zangu nitawapeni. Muwe na namba zangu. Ukiona kuna sehemu mheshimiwa rais anasemwa vibaya, mkuu wa wilaya anasemwa vibaya, viongozi wa serikali wanasemwa vibaya, tuwasiliane tujue ni nani anaisema vibaya Tanzania. Sitakubali kijana ambaye ninamuongoza mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana akaiseme vibaya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamseme vibaya Gidalia. Hakuna binadamu aliyekamilika, hata wewe hujakamilika. Kuna changamoto mnazipata barabarani, tuwasiliane. Wakishindwa nazo vijana viongozi wenu wa vikundi, basi niambieni, nitalifikisha panapotakiwa. Mama yangu mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi kwa siku ya leo ni rafiki yangu, hata sita kunisikiliza. Baba yangu ambaye ni afisa maendeleo ni rafiki yangu, hata sita kunisikiliza. Wote mnaoona mbele huku wanafikika, sitaogopa kuwafikia. Fanyeni kazi, rejesheni mikopo wenzenu waweze kupata. Ninaombi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninaombi hili muhimu sana. Maelekezo kwamba fedha hazipo za kutosha, labda hamtaweza kupata sasa hivi, ngoja tuendelee kusubiria ili wawe na jibu maalum. Kulikoni wanakuja kufika Ileje, mtu ametoka Sange amekuja kufika huku halmashauri, anaambiwa rudi kwanza, utarudi tena. Gharama ya kutoka Sange Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpaka hapa wilayani pikipiki ni 50,000. Kutoka Luswisi Lubanda 60,000 mpaka 70,000.
Kwa pikipiki. Sasa kija huko asipopata majibu sahihi ni changamoto mojawapo. Lakini hili halina haja. Pia kwa sababu kwenye kata yetu tuna afisa watendaji, wawe na maagizo maalum, wawe na details maalum ambazo zitaweza kuwasaidia kuwajibu hawa vijana pindi wanapohitaji mkopo, ni taratibu gani wanatakiwa kuzifuata ili anapokuja huku wilayani liwe ni jambo la kuwasilisha ili kuepuka ruti zisizokuwa za lazima.